Baada ya Muthoni wa Kirumba kwenda likizo yake tarehe 16 Mechi, mcheshi Kihenjo wamekuwa wakiendesha kipindi cha Shajamuka wakiwa na Muthoni wa Wainaina almaarufu Mzima Mzima. Wawili hawa wameweza kuendesha kipindi hiki kwa muda wa wiki 3 hadi Muthoni wa Kirumba akaweza kurudi. Ni kipindi ambacho huendeshwa kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 7 za mchana. Kipindi hiki kinakisiwa kuwa na wafuasi wengi tena zaidi. Kabla nikujuze aliyoyasema Wakirumba kuhusu mwanasiasa Karen Nyamu, tafadhali subscribe na uguze notification bell. Muthoni wa Kirumba pamoja na mcheshi Kihenjo hufanya kazi katika stesheni ya Kameme FM ndani ya kipindi cha Shajamuka. Wawili hawa huguzia masuala ya burudani, siasa, afya kati ya mengine. Baada ya Wakirumba kurudi toka likizoni, ameweza kuzungumzia swala la Samidoh na Karen. Samidoh na Karen wamekuwa katika mahusiano ambapo waliweza kumpata mtoto. Ni jambo lililompelekea msanii Samidoh kuomba msamaha kwa familia yake pamoja na mashabiki kwa kuwa mfano mbaya katika jamii. Samidoh akizungumza na Churchill siku ya Jumapili alisema alikuwa ameijuza familia yake kuhusiana na haya kabla ya yote kutokea. Naye Karen Nyamu kupitia ujumbe wake katika ukurasa wake wa Instagram alisema wimbo wa Ihinda Renge haukutolewa kwa sababu yake. Turudi kwa Wakirumba na Kihenjo. Wakirumba ambaye kwa kipindi cha likizo yake ya wiki 3 alidai alikuwa amepata jiko, yaani alikuwa kwenye ndoa, lakini kutokana na video ya Karen Nyamu aliyoiweka kwenye mitandao ya kijamii, ndoa ya Wakirumba imeweza kusambaratika. Wakirumba amesema video hiyo imefanya ndoa nyingi kuvunjika. Kulingana na Wakirumba, ndoa yake ilikuwa ya kufichwa, yaani alikuwa bibi wa pili, lakini kutokana na video hiyo mume wake akaona Wakirumba atafuata mkondo huo na aweke video kwenye mtandao. Hivyo ndivyo ndoa ya Wakirumba ya wiki 3 ilivyosambaratika. Kihenjo kwa upande wake alionekana kuangua kicheko kwa kiasi kikubwa na kudhihirisha wazi huu tu ulikuwa utani wao ambao huchangamsha mashabiki wao kwa kiasi kikubwa. Haya basi, hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Wakirumba pamoja na Kihenjo. Ni mwisho, tafadhali subscribe na hutalipishwa chochote na ufinye notification bell na utakuwa unayapata makala yetu toka hapa Ban TV bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.